Asante sana viongozi wote ambao wako hapa, wananchi, akina mama, Bwana Yesu asifiwe. Kakamega oye! Kakamega oye! Mimi jina langu ni Obed Mwale Mahanga na mimi ni MCA wa kule Trans Nzoia Matisi Ward, na kando na hiyo mimi pia ni deputy speaker kwa bunge la Trans Nzoia. Na nimunipatie ruhusa niseme mambo mawili. Ya kwanza, ningependa kushukuru viongozi ambao wameketi hapa wakiongozwa na huyu gavana wetu George Natembeya, kwa sababu ametupatia mwelekeo, ametuambia tufungue macho yetu na pia tufungue masikio yetu. Na nyinyi watu wa jamii ya Mulembe ambao ndio wazazi wetu, ambao ndio wakazi wetu, tunawaomba kwa unyenyekevu, ile maneno ambayo amesema hapa usisikize na uyawache, enda nyumbani uanze kuyatafakari, tujue ya kwamba kuanzia kesho maisha yetu itakuwa namna gani. Jambo la pili, mimi nilichaguliwa kwa chama ya ANC na nilikuwa kwa hiyo serikali ambayo iko kwa kiti saa hii ya Kenya Kwanza, na Secretary General huyu Cleophas Malala ni rafiki yangu sana, na yeye pia ako kwa chama ya UDA ambayo inaongoza nchi yetu ya Kenya. Na mimi ningependa kusema waziwazi ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza ilifinya wananchi vichwa wakanyamaza, ikafinya wananchi kifua wakanyamaza, wamefinya tumbo wakanyamaza. Sasa serikali ya UDA hii inataka kufinya makende. Mtanyamaza ama mtatoa sauti? Mtanyamaza. Kwa hivyo SG, ukiona Gen Z wanapiga nduru, ukiona akina mama hawa wanalalamika, ni kwa sababu wamechoka na status quo, na Wakenya kutoka hapa wanataka mabadiliko. Jambo la mwisho, tumeambiwa kwamba ati tusiongee siasa. Mimi niko na swali moja peke yake. Ukiangalia kwa hawa Kalenjin, walikuwa na Gideon Moi, walikuwa na viongozi kama kina Kones wakati wa nyuma, walikuwa na viongozi ambao walikuwa wanamshinda umri huyu William Ruto, lakini wakati walitafuta uongozi hawakusema ati huyu ndio tajiri ama huyu ndio mzoefu. Walisema wanaenda na Ruto na wakapata urais. Kuna wengine wanatuambia hapa ati huyu Natembeya amekuja juzi, ati huyu gavana Natembeya bado mchanga wa siasa, ati huyu gavana Natembeya bado hajatosha. Mimi nataka kuwauliza nyinyi, huyu jamaa anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Na mheshimiwa Natembeya, wewe usikuwe muoga kwa sababu wewe umekuwa komando. Sisi kama jamii ya Mulembe, hata kama utaanguka na kura yetu, wewe enda anguka nayo. Huyu Raila Odinga ametufunza kitu moja, ya kwamba hauhitaji kupita kura ndio uingie kwa serikali, unahitaji watu wako wasimame nyuma yako. Sasa Waluhya wote tusimame nyuma ya Natembeya na tupige kura vile tunataka. Baada ya hiyo, hata wakitushinda tutauzia hao uoga, tutaleta maandamano, tutashika makende yao na Natembeya ataingia kwa serikali. Jambo la mwisho, Kakamega oye! Jambo la mwisho, wale Gen Z wametuonyesha mwelekeo mzuri ya kwamba ukichoka usinyamaze, toa sauti. Wazazi ambao mko hapa, katiba ya Kenya na pia ministry imetuambia kwamba masomo ni bure, lakini ukienda kwa mashule walimu wakuu wanafukuza watoto wenyu ati walete pesa ya school fees, ati walete pesa ya mahindi na maharagwe. Mimi natangaza nikiwa nimesimama hapa, usikubali mtoto yako arudishwe nyumbani. Wakituma mtoto nyumbani, tuma ndugu yake ambaye ni Gen Z arudishe shuleni aende asome. La mwisho, kuna ujinga na upumbavu ambaye inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Mnanisikia vizuri? Unaenda hospitalini unapata mama anajifungua na kwa kitanda ya hospitali wamelala wawili wawili. Hiyo ni heshima kweli? Na mimi naambia magavana wote kutoka magharibi kwenda mpaka kule coast, hiyo tabia ya kukula pesa ya mambo ya health, mnaacha wamama wanalala watatu watatu kwa mahospitali. Hata Fernandes Barasa ukiwa hapa, shughulikia maneno watu wasianze kuteseka teseka. Na la mwisho kabisa, hawa mama wamechoka kupika na kuni na masogoro. Mama akiamuka anapika na masogoro, alafu mzee unamwambia chakula inanuka moshi. Hiyo ujinga lazima ishe. Magavana na ma women rep, patia wamama gas cooker, gas cooker, gas cooker, waache kuteseka. Kwa hiyo mambo mingi ambayo nimezungumza, Mwenyezi Mungu awabariki, na kuanzia leo komanda wetu ni George Natembeya ambaye ameketi hapa. Alafu huyu ndugu yangu, unaona huyu Cleo, yeye hawezi waambia maneno mingi, lakini najua hata baada ya leo Kuna wale ambao wataanza kumpiga vita. Cleo, wewe ni mwanaume. Kama ni kura ya MCA ulipita, kama ni ya senator ulipita. Hata wakikufukuza kwa chama, tunaenda kufungua chama yetu hapa ya Waluhya. Tutakupea sekjena na utakuwa sawa sawa. Mungu awabariki kabisa.
Haya, wapi makofi ya huyu Obed? Obed, Obed, Mheshimiwa Obed, kuja hapa bwana.